Nashikika sana kwa mtoto wangu, alikuwa ameenda harusini na wenzake. Kufika pale harusini, sasa vile kucheza cheza na wenzake, mbele katoka askari. Sasa vile wanakimbia wale vijana, akapigwa risasi, akaanguka na akafariki hapo. Na sasa leo tungoja kwa postmortem, wameangalia, amepigwa risasi ya nyuma ikatoka na mbele, imevunja mfupa wa hapa juu na mapafu na moyo, na akafariki hapo kwa hapo. Kwa hivyo naomba serikali, wale askari watutenda kitendo hiko wachukuliwe hatua.
Huyo mtoto alikuwa ametoka hata kwangu, ilikuwa Jumanne, alikuwa yuko huko kwangu, na ilipofika siku ya hiyo Jumamosi akasema kuna mahali kuna harusi. Nikamwambia wapi? Akasema Maweni, lakini tunaenda na wenzangu. Mimi nikamwambia ni sawa. Sasa alipoenda huko hata ilikuwa ni saa 4, ilikuwa haijafika usiku, walikuwa kwa ile harusi. Sasa mimi kinachonishangaza ni kuwa ile hatua walioichukua hawa polisi. Maanake hawa watoto hawa wanasema kuwa walikuwa wanakimbia, lakini mimi sidhani kuwa wanakimbia. Maanake hawa askari hawakwenda kuweka nini ile usalama pale. Hawa walikuwa wameenda kama vita. Maanake kama wangelikuwa wameenda kwa kuweka usalama, wangeenda wakapiga za juu, wakasema hapa hatutaki fujo. Lakini hawa wameenda na kulenga tayari mtu, wameenda na kulenga. Sasa je, hii ni haki kwa serikali hii? Ama hii ndo haki ya kazi ya polisi ambao wanastahili kufanya? Ha? Mimi najua kazi ya polisi ni aende akaeke usalama, lakini si kuwa aende akaue mtu. Sijasikia hivyo. Mimi nimesikia uchungu sana kwa hiki kitendo. Huyu kijana ni mtoto mdogo, kijana wa miaka 17 ambaye anasoma darasa 7. Ndoto zake zote kuanzia saa hii zimepotea.
Kijana huyu alikuwa yuko harusini, na katika ile hali ya kuwa harusini kukatokea polisi, ambaye polisi wao sielewi kwa nini waliamua kutumia risasi na kumpiga huyu kijana. Na leo tu ilikuwa ni siku ya postmortem, tumeweza kufanya postmortem na kweli tumethibitisha ya kwamba kijana huyu alikufa kupitia risasi ambayo alipigwa sehemu ya nyuma, ambayo ikatoka na mbele, kwa sababu ukiangalia ile entry na exit unaona exit ni kubwa. So kulingana na daktari ni kuwa alipigwa risasi ya nyuma ikatoka na mbele ikapasua sehemu ya lungs. Na kwa sasa tu tunamalizia hiyo process ya postmortem, lakini kwetu kama shirika la Haki Afrika ni kusema ya kwamba tunaomba IPOA waingilie kati swala hili. Tulikuwa na wao wa investigate wale police officers ambao wametumia bunduki zao ili tuweze kupata haki kwa familia.